Futari nkuwa ngumu. Na sasa hivi hii saa 11 jamaa, mfanye vipi? Lakini kwa migomba hilo tuzunguka hapa. Basi natumaini futari sikosi. Wacha nikatafute, naona kigomba hapo. Hapa futari ipo hapa. Mambo bam bam. Kungu lote hili. Maana yule ntunke ilikuwa ndamwambia nini?
Hamvipi Kijoka?
Na vipi?
Na vipi? Wewe mkushangae hapo kukutia ndizi ngo ukataka ikata.
Na vipi kukuta mambongo ukaingilia mijino na koya?
Si hivyo unavyotaka kufanya? Hiyo ndizi ni yako.
Hata kama si yangu, lakini hungomba si wako. Me hivi sasa hivi unaponiona nishashindwa mfutari.
Ni sawa Shehe Kijoka,
Ondoka kabla hatujahasimiana.
lakini unavyofanya si vizuri. Kama hii ndizi waitaka, ungelikwenda kumuomba mwenyewe. Mbona mwenyewe hana tatizo? Na pia vile vile ukiangalia unaenda kulisha familia yako haramu. Na isitoshe Shehe Kijoka, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena tuko kwenye 10 la pili. Wewe hutaki kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu? Leo nakukutia mie, ingelikukutia mwenyewe je Shehe Kijoka, ingekuwa vipi kontani nayo na familia?
Meshajua hii ndizi ilikuwa wataka hiyo hiyo, lakini mie ninakuwa hii, wewe umwizi kama mie.
Basi nakuomba Shehe Kijoka, hii tabia kuanzia leo iache. Ukitaka kitu vizuri mfuate mwenyewe, muombe, akikupa sawa, hekupa riski hukosi kwa Mungu.
Haya bwana, kunkusudia nkose futari, lakini haya huwasema kambare.
Babula jifanyie la jeru lile, litizame ule sweta ali mwamwipo. Bwana, kila siku tuambiwa tusibe, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini watu ndio wanachomoka kichwa mzima kama.